Na 100% kuwa mali nitapata, lakini wanaume wa sasa hivi nyinyi ni wababaifu. Naweza nikapambana huko kupata mali na kuja kukupa, ndo vile usije ukaniacha.
Ah, baby. Sikia kwamba nakuahidi ukifanikiwa sitakutelekeza. Utaenjoy. Yaani wewe mwenyewe kwanza utafurahia jinsi ambavyo tutakavyokuwa tunaishi mimi na wewe. Jitahidi.
Sawa, nijitahidi,
Jifanye nini? Yeah.
hamna shida.
Shoga yangu mama, una ubuyu huo. Wewe umezidi kujifungia fungia ndani. Hivi unajua jana kulitokea ugomvi?
Wewe usiniambie.
Mwenzako mami sikampiga leo jana Sharifa.
Ha?
Anadai kaibiwa simu yake.
Ehe.
Sharifa sasa akamjibu mavi kampiga. Alipompiga Sharifa naye kaenda kumwambia mama yake. Hicho kivumbi.
Mimi nilikuwa wapi jamani?
Najua basi. Sasa mwenzako sitakuchekesha.
Ehe.
Mimi si ndo naamulia.
Eh.
Nilivyokuja kunyanyuliwa nikatupwa kule. Nimecheka.
Pole shoga yangu, umbea nao umezidi. Kielele ndio upunguzage hivyo. Na wangekutia chongo hizi kwa sababu hawakutaki.
Mama nawe.
Ndio ujirekebishe na ujifunze. Sawa? Eh? Unataka kucheza, unataka kusuka, njoo nisuke.
Msiba umeisha, haiendi kwao. Nataka nini? Muondoke, msiba umeshaisha.
Labda uondoke wewe. Lakini mimi kwenye huu mjengo, kwenye huu mji, sahau. Kamwe sitaondoka. Hapa utaondoka wewe. Lakini mimi utaniacha hapa hapa na familia yangu.
Mm.
Eh.
Ndio unavyojidanganya. He. Tuone. Yaani kama ndio unavyojidanganya, we hapa utaondoka. Kwa sababu we hapa hujafanya kitu chochote, hujachangia chochote hapa. Hizi mali zote za kaka. Na wenyewe ni sisi.
Sikiliza nikwambie, kipindi tunatafuta wewe upo. Tunahangaika kutafuta vyote unavyoviona hivi, mali zote wewe upo. Unajua tumetoa wapi hivi vitu? Tumehangaika kiasi gani? Tumejiziki kiasi gani? Baba chonde, tafadhali tusiharibiane siku. Sawa eh? Tena baba ukome ninavyokuambia eh?
Hao umehangaika nini? Wewe si ulikuwa mtu wa nje ndani, nje ndani, nje ndani. Mali zote kahangaika kaka kuzitafuta hizi. Wewe umehangaika nini?
Nakuuliza ulikuwepo? Kwa hiyo kama hukuwepo, fuata kilichokuleta.
Na usichokijua kilicholeta ndio hicho. Yaani moja kilicholeta ni hizi mali. Yaani wewe huondoki hata na kijiko. Wewe jidanganye hivyo hivyo.
Sikiliza nikwambie, mimi nitaendelea kubaki hapa na nitaishi hapa. Wewe ndio utaondoka, labda wewe ndio utaondoka bila hata bakuli, lakini mimi nipo na nitaishi kikaule mie nawe mgo siniani.
Mm. He, Akunyela henge ana hatozi.
Nikione.
Tuone.
Nikione.
Ukadi udirise.
Mie nia na niendelee kundaha, nitawakera sana, mimi nipo.
Haya. Tuone.
Utaona.
Wewe kusotela mwe diboko.
Bora mimi sote mwe diboko kuliko usote mwe kiwembe.
Ukadi udirise.
Tutaona. Uko ni hata kikose mpaka nakula basi hamu. Maisha yamenikalia vizuri eti. Ha ha ha, utaona. Wewe na mimi atakayetoka nani?
Kwa hiyo mwanasheria, kama nilivyokuambia,
Ndio.
Nilichokuwa nakihitaji mimi kwenye zile hati zile uliweke jina langu pale. Unajua blaza ameacha takriban nyumba 6 na magari 10. Unajua mwanasheria, nikikukabidhi wewe nyumba moja na gari moja la kutembelea, hivi sitakuwa wamefika mbali sana?
Utakuwa umenikwamua kiuchumi kishenzi, yani utakuwa umenisaidia sana.
Sawa, sasa ninachukua na kihitaji mimi kwenye zile hati zile, jina langu mimi lihusike. Unajua blaza amezitafuta hizi mali, amehaso sana, shanifahamu.
Fahamika hilo. Yeah.
Lakini leo imekusanyika familia nyingi pale nyumbani, Yaani kiasi kwamba mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kwa sababu kuna watoto wengine wamekuja pale hata sielewi wale watoto wametokea wapi, alafu wanajinasibu kwamba wao ni watoto wa blaza. Sasa mimi nilichokuwa nakihitaji zile mali zote nizimiliki mimi.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hilo naomba unipe muda nitafakari kwa kina, alafu nitakurudia.
Sawa. Basi mwanasheria, mimi nakutegemea.
Ndio.
Nashukuru kama mambo haya utayaweka sawa, wewe jifikirie vizuri na imani utafurahi.
Okay. Hata usijali kaka. Kikubwa kama nilivyokuambia, nipe muda nifikirie, alafu nitakurudia.
Ndio. Sawa. Sawa.
Okay, mambo hayo madogo sana.
Hamna shida. Sasa kuna kitu kimoja hivi nilikuwa nahitaji namba yako ambayo inaingiza hela, kuna hela kidogo ya maji hapa nilikuwa nataka nikutumie.
Tuko pamoja.
Unajua tena mwanasheria.
Ah, okay. Hata usijali, hamna shida.
Yako.
Okay.
Ya maji hiyo mwanasheria.
Nashukuru bwana. Ah, nashukuru tena umeniokoa sana. Nilikuwa na shida sana na pesa bwana.
Usijali mheshimiwa.
Umeniokoa sana. Tuko pamoja.
Usijali, kuwa na amani.
Asante sana kaka.
Sawa sawa.
Tuko pamoja. Basi nitakurudia kama nilivyokuambia.
Basi hamna shida.
Haya. Naona kama kuna mdeo umeingia kwenye simu.
Ndio message hiyo nimeshaituma.
Sema nashukuru sana.
Basi hamna shida.
Tuko pamoja kaka.
Kuwa na amani.
Karibu sana.
Kuwa na amani.
Haya.
Sawa sawa.
Ah, ba mdogo. Shikamoo.
Marahaba. Unasemaje?
Nalo la kusema ba mdogo, mimi bwana toka nifike. Viungo vangu ni hivi hivi tu. Eh? Koti, shati mzuri ni hivi hivi. Lakini nikiona koti langu na koti lako ile kama anafanana fanana hivi, hata kunipa hapo. Haina shida. Alafu kwani baba aliacha hata makoti ndani humo unipe? Badilisha badilisha siku mbili tatu. Eti.
Kwanza uishi hapo hapo. Nani baba? Mi baba. Wewe kwanza unafanana na kaka hivi ulivyo wewe. Wewe ukijiangalia na sisi tunafanana. Huh? Eti nataka makoti. Au makoti yanatuhusu sisi. Na ndio maana umeona hivi. Naanza nacho hicho. Wewe hapata kofia upate. Kwanza nina wasiwasi na wewe. Wewe mtu sijui Msomali sio Msomali. Sijui wewe kwanza wewe kabila gani wewe? Mide na hiyo midevu yako hiyo. Wewe hata na sisi wewe unafanana hivi, unafanana hata na kaka wewe, hata wewe sisi wewe unafanana na sisi kweli wewe?
Ah, ba mdogo. Na mama umenisahau. Wewe usinakujaga Bagamoyo na baba kule. Eh? Tena unanagizia samaki. Tena ulikuwa una hamu na dagaa mchele. Naenda kukuchukulia na kukaangia na kuletea. Na kuletea mpaka ngisi na kupikia mpaka supu ya pweza. Leo unijui mimi? Umenisahau mimi? Ba mdogo, hebu vuta kumbukumbu basi.
Wewe koma wewe. Mimi kabisa nilikuwa nakutuma wewe. Wewe na wasiwasi ni watoto wenyewe ndio wenyewe mnasoma kwa magazeti nyinyi. Umejua kuna ulisi hapa unakuja. Wewe kabisa mimi. Mimi nilikuwa nakuja na kaka nije nikutume wewe ukachukulia dagaa mchele wewe. Sijui ngisi unichemshie mimi. Wewe lini?
Au kwa sababu mimi mamangu Mshirazi, una na madevu madevu haya, manywele manywele kama Mpemba. Hata dadangu mami unamjua mweupe. Eti kama una kotikoti bwana hapa baba kakavya chacha nipi nivae.
Afu wewe ndio katika wale nilikuwa nazungumza na dada, wewe wa kwanza. Wewe wa kwanza. Wewe umeona huu mjengo, shida yako huu mjengo na yale magari ndio kutoa roho kujifanya mtoto wa kaka. Kwanza mimi wewe kwenye ukoo wetu sijui kama tunakujua wewe. Sijui kaka sijui. Kwanza hivi niliona kama mimi hapo unasumbua kwanza. Ondoka.
Toka bwana, toka. Nenda nani huko. Na kaka naye matoto mengine sikatole wapi? Huyu mtoto wa kaka kweli huyu? Au shida yake mali? Sasa mimi nakwambia hawa nitasema nao mguu mpaka mguu. Pati chochote.
Vipi kaka?
Dada, kwa upande wangu mimi nimeshamaliza kila kitu, kwa sababu nimeshakutana na mwanasheria na tukapanga kabisa kwamba zile karatasi majina yote mule afuta weke majina yangu na ya kwako,
Kwa hiyo kaka, hizi mali zetu tutakuwa ni mimi na wewe.
kila kitu.
Ah, mimi ndio maana nakukubali sana kaka.
Ila nilichokuwa nina hofu nacho ni kuhusu upande wako wewe,
Aha. Ah, kaka, mchuzi wa mbwa ulio ukiwa wa moto. Mimi nimemaliza kila kitu, nimekiweka sawa.
usiniambie.
Ah, filimbi ikilia tu pia, mimi huku namaliza sha.
Sawa sawa. Yaani hapa ina maana tunasubiria bomu lipasuke.
Sasa hapo mwanasheria atakapokuja sasa, kila atakayefanya pe pe
Unamaliza.
napita naye
Na ndio maana sijutiwe kuwa dada yangu, kwa sababu najua kazi zako.
sasa. Aha.
Yaani hapa kuanzia hii nyumba na yale magari ni mimi na wewe. Alafu kwa upande wangu mimi umeona kuhusu mwanasheria yule anaonekana ni mtu wa tena, kwa kukuthibitishia nikamwambia nipe namba zako za akaunti, milioni 1 nikamdumbukizia.
Sasa aha. Ah, hapo sasa umeua kaka. Kaka hapo umeua.
Hamna wasiwasi.
Ah, imeisha hiyo.
Tutulie.
Ah. Mimi sina hata ninayemtambua hapa.
Habari za saizi jamani. Marhaba. Natumai wote mmeenea.
Ndio tumeenea, lakini kuna mmoja, lakini kwa sababu kila kitu kimeshaandikwa humu, unaweza kuendelea.
Okay. Nadhani nyote hapa mbele yenu mnanifahamu. Ya, mimi ni mwanasheria wa familia tangu Mr. Kazonde hajapoteza maisha. Leo nimekuja mbele yenu kuja kuwasomea mirathi. Mr. Kazonde alikuwa anamiliki mali tofauti tofauti. Alikuwa anamiliki takriban nyumba 6 na magari 10 pamoja na mashamba takriban 4 yakiwa sehemu tofauti tofauti. Katika hizo nyumba aliandika majina ya watoto wake atakaorisi na kadhalika, pamoja na shamba. Hivyo katika hizo nyumba mojawapo iko Bagamoyo Kaole, kuna watoto wake alizaa kule, watarisi nyumba pamoja na shamba kule, na kuna watoto wake wengine walizaliwa Madizini, sehemu moja inaitwa Kibaite, pia kuna nyumba na shamba. Na pia vile vile katika kijiji chao kuna nyumba alijenga pamoja na shamba pamoja na car wash kwa ajili ya kuingiza kipato. Hiyo ameandika kwamba familia yake ndio itarisi, ikiwepo dada yake pamoja na mdogo wake. Yote kwa yote, kuna nyumba nyingine ambayo ni nyumba kubwa ambayo alikuwa anaishi yeye marehemu pamoja na familia yake. Ataishi mke wake wa ndoa pamoja na watoto wake.
Mimi
Haiwezekani mwanasheria, hii ni nyumba ya kaka yangu, inawezekanaje achukue mke wake? Hiyo haiko sawa kabisa, haiko sawa kabisa.
Hapana, siko kwa ajili ya malumbano hapa.
Ah, haiwezekani
Hapa anazungumza vitu ambavyo vimeorodheshwa katika nyaraka za serikali.
kaka, imekuwaje?
Chukua milioni 1.
Siko kwa ajili ya malumbano, niko kwa ajili ya kusoma. Aha, dada.
Mwanasheria, sawa kama mnavyosema ametuachia nyumba Bagamoyo Kaole, pembezoni ya bahari, lakini sasa ile nyumba Ni gofu, sio nyumba ambayo naikaa, yani ni nyumba ambayo kama hii. Inakuwaje mke mkubwa akapewa nyumba nzuri yenye thamani na vitu vingi? Huoni kama mwanasheria ni uonevu?
Sawa dada, uko sahihi, lakini mimi siko kwa ajili ya kufafanua au kudadavua mambo hapa. Niko kwa ajili ya kusoma na kuwasilisha mali zilizopo za marehemu na watu gani wanatakiwa wasimamie hizo mali. Kwa hiyo kama unahitaji ufafanuzi zaidi, ziko sehemu za kwenda kufuatilia ukapewa haki yako.
Kaka, imekuwaje?
Hii ni uonevu.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, niwatakie jioni njema.
Haya, karibu
Haya mwanasheria.
Hii sio haki kabisa.
mwanasheria.